Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel yangu ya Mane RTV. Leo hii ningependa kushare na nyie kampuni ambalo unaweza ukalitumia kubeti bila kupoteza pesa nyingi ama kwa ofa nyingi, na kampuni lenye ofa pasipo kupoteza pesa nyingi. Kampuni hilo linafahamika kwa jina la BetUp. Linafahamika kwa jina la BetUp kama hivi mnavyoliona hapa juu, BetUp. Kampuni hili ni kampuni ambalo first kwamba ukijisajili unakutana na coins, bitcoins. Zile bitcoins zinaongezeka kila siku pale unapokuwa unaingia katika ile file. Yani unapo visit, unapoifungua ile file kila siku unaongeza zile bitcoins, na bitcoins zile ndio ambazo zinakusaidia wewe kubeti hata kama usipoweka pesa. Na ngoja tuende tukalitazame, ngoja nilifungue kama hivi mlione. Ngoja lifunguke. Ngoja lifunguke. Ndo kama ila hapa mnavyolitazama. Ili faili toka mimi nimedownload katika simu yangu hivi mnavyoliona hapa, sijawahi weka pesa ya aina yoyote ile. Ila kama mnavyotazama hapa unaona kuna na bitcoins. Bitcoins ni hichi kitu huku kama unavyoona hichi. Hizi ndo bitcoins. Unaona kama chora kama ka nembo fulani kama ka bitcoin hapa hivi kuna bitcoins 3700. Hizi bitcoins ndo ambazo zinaweza zikakusaidia wewe ku place bet na ukashinda uhakika. Baada ya kushinda na pesa yako ukaitoa withdraw kama kawaida. Na huku pembeni kwa upande mwingine huku mnaona kuna kama kipesa fulani hivi afu kuna 14. Hizi ndio pesa. Hizi ni pesa taslimu. Kimisi kwamba kampuni hii una beti vipi sasa? Kama mnavyoona kama makampuni mengine kama kawaida kabisa, mnaona hapa kuna sehemu fulani imeandika matches. Unaona kuna sehemu, ngoja niwaoneshe. Unaona hapa chini hivi kuna sehemu imeandika matches hapa kwenye hichi kama kifilimbi hichi. Huku kuna sehemu imeandika shop. Unaweza ukihitaji unaweza ukanunua bitcoins. Ukaweka ukanunua bitcoins zikaongezeka ambazo zikakusaidia wewe kuplace beti zako kila siku. Na pia kuna sehemu hapo unaona imetoa ki alama fulani hichi kama cha kifalme na hichi cha kengele. Hichi cha kengele ni notification kama kawaida. Sasa hii kampuni yenyewe BetUp kama mnavyoitazama, baada ya kujisajili ukadownload app yao ukajisajili, utaweka jina lako kitu kama kawaida, na lile jina lako utakuwa ukiliona hapa kama mnavyoona hili la kwangu Fabarin in status hii hapa ni ya kwangu. Na pia baada ya kujisajili utakutana na sehemu kama hizi hapa ambazo unaziona huku juu. Kuna hii hapa ya won. Hii ni ile mikeka baada ya kuwa umeplace mikeka, umebeti mikeka ukashinda. Utakuta hapa kuna won. Utakuta hapa kuna won ambapo ni itahesabu mikeka ambayo umeplace katika hii kampuni na ukashinda. Na sehemu ya pili unaona kuna lost. Hii ni ile mikeka ambayo utakuwa uliplace beti na ukashindwa, na maanisha ukaliwa. Na hii sehemu inayofuata hapa unaona imeandikwa in play, inamaanisha ni mikeka ambayo iko active, kwamba umeplace bet lakini mkeka wako bado mechi zinacheza haujashinda. Na hii sehemu inayomalizia huku, hii mnaona imeandikwa rank. Hii ni rank yako wewe, yani kivipi wamekukubali katika kampuni lao, umekuwa uko rank ya ngapi, inamaanisha ni umeattend katika hii file kwa siku ngapi, umevisit hii page kwa hii file lao la kubeti kwa siku ngapi, una thamani gani kwao, umefanya vitu gani, umebeti, umeshinda, yani inajumuisha mambo yote kama mnavyoona. Na hapa chini hapa mnaona amekuandikia win 1000, it means 1000 bitcoins from bet. Ina maana unaweza ukabeti, baada ya kubeti ukapata pesa fulani, ile pesa ukaamua kuichukulia bitcoins, ukachukua bitcoins 1000, ndio wanavyomaanishia. Na basi naomba nikaweze kuwaonesha kitu. Na hii hapa sehemu nyingine ya juu kabisa huku, hii hapa unaona ameandika bonus. Hii sehemu ni sehemu ambapo unapata bonus kila siku unapokuwa unaingia katika ile kampuni, ile file hii hapo yao. Kila siku ukiingia utakuta hichi sehemu cha bonus, kwa sababu mimi nimeshatoa ndio maana ukiona hivi. Ila ukiingia hivi utakuta kina kama unjano fulani hivi, utabonyeza. Ukibonyeza itakupa bitcoins 100. Kwa muda mwingine inaleta 200, kuna muda inaleta 300 mpaka 500. Umeona? Itakupa bitcoins 100. Hiyo ni login per each day, yani maana ni umeingia kwa siku. Kila siku ukiingia utakuwa na bonus utapata kama hivyo. Sasa naomba niwaoneshe kwamba ili kampuni nalo ni kampuni kama kampuni nyingine. Unaweza ukaja hii sehemu kwenye mechi hapa ukabonyeza, unaona kabisa inakuletea kwamba hapa kuna schedule, hapa kuna live. Schedule ndio mipira kama hii hapa. Unaona kuna michezo mingi kama mnavyotazama hapa: football, table tennis, sports tennis, lottery, volleyball, ice hockey, horse racing na mengine, basket, kila kitu. Wapo wale wapenzi wanaopenda kubeti, wapenzi wa basket, handball, American football kama mnavyotazama, chess, unaona baseball, boxing, yote. Sasa kwa sababu sisi ni wakamalia mpira sana sana football, unaweza ukaja hapa sasa kwenye football, unaona kuna search your league, ukaambiwa search ligi yako, unapenda kubeti ligi ipi? Kama ni wewe unatafuta mechi kwa kila ligi, unaweza ukafano kwa mfano tuseme tuanze na tuseme hapa tuanze na nani? Sisi tuanze na England hapa, twende kwenye England. Utabonyeza, unaona kuna games 13. Utaenda hapa kwenye England. Enda kwenye England utakuta kama hivi kuna Southampton pamoja na Brentford kama mnavyoitazama. Hii hapo Southampton na Brentford, unaona kuwin Southampton na 1.9 draw. Yaani hivi bila shaka naamini huko mnaelewa. Ni kampuni kama makampuni mengine kama kawaida tu. Iko hivyo. Michezo ni hii hapo, michezo mingi sana unaitazama. Umeona? Sasa baada ya kuitazama mchezo kama hivyo unaweza ukabeti. Na unaona kabisa mfano kuchukulia kusema hapa win nani? Southampton. Ukipress kama hivyo unaona sasa kuna kuletea place bet. Bitcoins 1000 unaweza kupunguza. Na hizi bitcoins 1000 zinazotumika hujaweka pesa, kumbuka. Ni zile ambazo kila siku unaingia na zingine baada ya kujisajili tu unapewa. Unaweza kaa hivyo. Sasa ukitaka kuongeza mechi unakuja kama unabonyeza hapa kwenye multibet kama kawaida unaongeza mechi. Unakuja labda tena hapa Everton na Leicester. Ukasema maybe Everton ashinde, ukampa hivi. Unaona tayari ishakuwa huku chini kwenye beti huko inasoma mechi mbili. Ukaendelea kuongeza maybe ukasema West Ham na Norwich City hapa. Ukasema nani watoke draw labda. Inakuta hivi. Unakuja kujikuta katika bet hapo kuja kubonyeza unakuletea hivi. Umeona umesema Southampton ashinde, umesema Everton ya win na pia umesema draw ya West Ham na Norwich. Unaangalia kabisa kwamba odd ni 26.48. Kwa ukiweka bitcoins, ukiweka hizi bitcoin inaonyesha vizuri. Ukiweka hizi bitcoin 1000 unakula shilingi ngapi? Unakula hizi hapa ambao ni 26K. Odd kama hizi hapo. Na unaweza ukalifix hili kwa kuangalia hapa chini. Unaona bitcoin zako ziko 3700. Ukatazama huko chini, ukaangalia hapa chini kabisa kuna sehemu ya kufuta beti kama uhitaji hiyo beti, in case kwamba umeona na hapana. Kuna sehemu hiyo huko hii hapa chini unafuta hiyo beti. Na ukitaka kuplace beti kama kawaida panavyoonekana hapa, utaplace ile beti kupitia zile bitcoins 1000. Yote ya yote, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba hukuweka hata kiasi chochote. Na naomba nije niwaambie kitu kingine. Kwa mfano kama mimi labda nionyeshe mfano kabisa thabiti. Unavyoona mimi hapa nina bitcoins 3700, lakini bado mimi kuna mechi ambazo nilikuwa nishaweka na nimelose. Zilikuwepo hapa na kipindi hichi nilikuwa bado sijajua jinsi ya kuitumia fresh. Ngoja niwaoneshe. Niliweka, unaona hapa nilitumia bitcoin 2100 pamoja na bitcoin 1500. Kwa hiyo kama bitcoin 2600. Sasa hizi bitcoin 2600 mimi sikuweka pesa, kumbuka zote zilikuwa humu. Na endapo kama ningekula kama mnavyoona hapa nililose. Ilikuwa 10 nika lose. Endapo kama ningekula hizi bitcoin nisingechezea au ningekula hii pesa ingeongezeka hapa na mwisho wa siku ningeitoa kama kawaida. Na kingine ninachotaka kuambia hapa tena ni kuhusiana na hii sehemu ya Bitcoin. Ukija ukaibonyeza hii sehemu ya Bitcoin hii hapa, ukiibonyeza kama hivyo itafunguka kama hivi. Hapa ndo kuna maelezo sasa mazuri ambayo utakuja uyatazame. Utaona kabisa unasema weka booster ticket pamoja na bitcoins, kwamba za kwako zilizopo ni hizi hapo. Nionyeshe vizuri. Za kwako zilizopo ni hizi hapa 3700 hizi hapa, na pesa ulizonazo wewe ni 14 hizi hapa, bitcoin hizi hapo. Sasa hapa ndo kwenye maelekezo kwamba unaambiwa bitcoin 12,000 ni sawa na 20 hii hapa pesa. Nitakuja kuelekeza vizuri kwamba 20 pesa inamaanisha nini. Kwa bitcoin 12,000 sana 20 pesa hizo. Ukatoka ukaendelea kusonga mbele. Umeona bitcoin 20,000 kama inavyoonekana hapo ni sawa na 30. Ukaendelea bitcoin 100,000 ni sawa na 55. Bitcoin 350,000 ni sawa na 190. Bitcoin 1,250,000 ni sawa na 390. Sasa hapa inamaanisha vipi? Ukitaka sasa kuja kujua hizi pesa ambazo ziko upande wa kulia 20, 30, 55 zenyewe unaziconvert vipi kwenda kwenye pesa kwa kawaida? Utatoka hapo, uta exit huko juu. Utarudi katika ile page tuliyopita kwa kubonyeza hapa hapa, Utarudi katika ile page iliyopita. Ukifika utakuja ubonyeze ile sehemu sasa yenye pesa huku juu. Utaibonyeza hiyo sehemu, itafunguka kama hivi. Hapa ndipo utakapokuta maelezo ya hizo pesa. Umeona? Wanakuambia hizi pesa ukikuta ziko 24 kama mnavyoiona hapa ni sawa na 4600. Ukikuta ziko 40 ni sawa na 7000. Ukikuta ziko 85 ni sawa na 12,000. Unaona? Bila shaka nahisi tunaelewana. Ukikuta ziko 275 ni sawa na 350,000. Jinsi mnavyoona hivi kuna zero zero zinaongezeka huku mbele. Sawa na 350,000. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hichi kitu ndo kinaenda kama hivi. Ina maana sasa ni kwamba unaweza ukapata pesa kupitia app hii bila kuweka hela yako aina yoyote ile. Na kama wewe ni fundi mzuri wa kubashiri, kama ni fundi ama pia hapa hivyo anatazamisha kwamba 12,000 ni sawa na dola 20, ndio yale yale ambayo nilielekeza kule. Ya haya tofautiani na yale kule. Sasa hapa mpenzi mtazamaji, hapa ndo ninapotaka kukwambia kwamba ili kampuni ni kampuni ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata pesa pasipo kutumia pesa yako mfukoni. Na maana kama ni fundi wa kubashiri, ikitokea ukabeti mechi moja humu au ukabeti mkeka mmoja na ukapasua ule mkeka, ikimaanisha kwamba ukala, ile pesa yako utakayopata itakuongezea hapa na unaweza ukatoa pesa yako pasipo kutoa hela yako wewe ya mfukoni. Iko hivyo, na kuvisit tu app yao kila siku hivi na kupatia wewe pesa na kupatia bonus kukuongezea hizi bitcoins ambazo mwisho wa siku zinaweza zikakusaidia wewe katika kuongeza pesa yako ambayo unatakiwa kutoa. Na pia mpenzi mtazamaji, ningependa tena kukuelekeza app ama prediction app ambayo inaweza kukusaidia wewe kupata mechi sahihi 2, 3, 4 za kuweka katika mikeka yako kila siku na ukawa na uhakika, japo sisemi ni 100%, ila ukawa na uhakika wa kushinda. Kwa mfano hii hapo, hii hapa inaitwa Soccer Prediction. Ukiingia Play Store ukasearch hichi kitu Soccer Prediction utaikuta. Ukifungua hii hapo inaonekana kama hivi. Inaonekana kama hivi. Ukifungua hii hapo inaonekana kama hivi. Ina load, nabonyeza kama hivyo. Ukifungua, na niende haraka haraka sababu naona muda wangu wenyewe. Ukifungua hii hapo inaonekana kama hivi. Kwa mfano unapotazama hapa, hii ni England League, kuna Manchester pamoja na Wolves. Hii ni leo, today's match. Manchester pamoja na Wolves. Hii ni leo. Hii ni leo. Hii hapo inaonekana kama hivi. Inaonekana kama hivi. Inaitwa Soccer Prediction. Ukiingia Play Store search inakuja, unaweza ukadownload. Kama hivi mnavyotazama. Hizi ni mechi ambazo zimetabiriwa leo na zingine kama hapa zishacheza. Kuna zingine zimeshinda, kuna zingine zimelose pia. Kama hapa. Na simu mtazama vizuri. Kama hapo unapotazama. Hii ligi ilikuwa ni ya wapi? Hii ni ligi ya Iran, Persian Gulf Pro League. Iran huko. Unaona kama hapa ni mechi moja tu iliyofeli kati ya mechi sijui ngapi hizi, sijui 10, sijui ngapi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kati ya mechi 7 wametoa mechi 8, moja ndio ilo lose. Hiyo ni ligi ya Iran. Unaweza ukaja ukaendelea kutazama huku. Tazama matokeo yao ni ya siku ya leo. Ni siku ya leo waliotabiri hivyo. Kwamba kuna nyingi ambazo zinakuwa zina win. Na ukitaka kuja kuangalia maybe history ya nyuma na nini, unabonyeza tu kwenye tarehe iliyopita. Hapo unaona tarehe 1, tarehe 2. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa kwanza, unabonyeza pale, inakuja kama hivi. Unaangalia matokeo ya siku iliyopita. Unaona, kwa hiyo inaonekana kama hivi. Unaweza ukaidownload na ikakusaidia. Shukrani sana. Cha kushauri ni kwamba usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Amani RTV na kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload mambo mazuri kama haya ambayo yanaweza kukusaidia wewe kupata pesa kiurahisi. Hapo nzuri, unaweza ukadownload. Shukrani mpenzi mtazamaji, naomba ukiweza kulike na kusubscribe katika channel hii na kushusha comment yako kwa kipi kile unachohitaji kiimprove ama tukiongeze. Nawatakia siku njema.